Tozabie nazabie Master Nangamoko, nazungumza na MC Petit Master Nangai, Le Grand MC Petit. Simba Sports Club wanakwenda kukutana na KMC wana Kino Boys, pira mapato, pira la TRA, pira la mapato ya Kinondoni, pira la kila kitu ambacho kinapatikana maeneo ya Kinondoni. Pira wa chumba hapo pia Kinondoni wa chumba wengi sana. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga, karibu tuzungumze na MC Petit kuelekea mchezo huo. Ndenge nini?
Kalimi Master Nanga, umesahau pia pila wanaume wa Kinondoni.
Sawa, tuzungumze kuhusu mechi yenu na KMC. Benchi la ufundi halipo, kocha wa makipa hayupo, kocha wa viungo hayupo, kocha mkuu hayupo, yupo Selemani Matola pale. Niambie kilichotokea kwenye mechi ya Azam na Yanga kinaweza kikatokea katika mchezo wa leo?
Vile si hatuna draw. Simba kufunga KMC ni utamaduni vile. Huwezi ukakaa eti ukafurahi Simba amefunga KMC au kashangilia. Hiyo ni utamaduni vile iko. Tunafungana nao. Ni kitu wa kawaida. Usiombe ukakutana na Simba ikiwa imetoka kufukuza bench alafu tena wamepewa Matola. Vie utapigwa kama ngoma. Utawekwa goli ambao amuna. Ule jinsi ambayo ilipita ile. Alivyoondoka Pablo, watu walikuwa wanakula 4, 5. Sasa ndio kitu inamkuta KMC. Na waliomba barua kwamba sisi tunaomba mechi yetu isogezwe mbele. Simba asiye kimataifa kwanza, wanamkwepa Matola. Ndio wanamkimbia.
Wanamkimbia Matola. KMC wa kumkimbia Matola?
Vile ndio nakwambia vile. Ogopa ukakutana na Simba jinsi ambao hiyo imetoka kufukuza kocha, timu amepewa Matola vie. Kipigo utapewa utaenda simulia.
Matola ni mtu wa aina gani?
Ile ni Guardiola. Toto football iko pale. Sex football iko pale. Football ya Matola ile ya kubutua butua. Amuna kocha ndani vile anamfikia Matola. Simba inamtengeneza Matola kwa Mosimane wetu.
Ndio.
Matola jinsi unaweza kuonana naye. Kocha ya football, kocha ya juu sana. Ndio utaona jinsi leo ambayo itakuwa.
Wanajiulizaje? Dejan Djordjevic ataendelea kuwepo Simba ikiwa tayari Zoran Maki ameondoka? Kilikuwa kipenzi cha Zoran kile.
Master Nanga yule ni mchezaji ya Simba, hata sie ni kipenzi yetu washabiki. Sio tu kipenzi ya kocha, kipenzi yetu pia Master Nanga. Kwa lazima awepo na leo tena lazima aweke. Hivi tunaongea.
Menyu ya Dejan ikoje?
Leo lazima aweke. Menyu ya kitu gani?
Uliambia menyu ya Dejan.
Yule mchezaji baka, wachezaji yote kupata mulo kamili lazima uangalie Dejan jinsi anakamata biloko yake. Ile vie supu ya samaki anawekewa samaki 50 sato asubuhi anaweka pamoja na mikate zile, mnaita nini zile mkate wa silesi zile pakti hata 40 pale vie. Ndio mchezaji anatakiwa ale vile vie.
Chai.
Sasa vie mchezaji unakutana naye kwenye foleni kwa Mpemba, niweke chips rojo vie, huyo atawa mchezaji vie.
Ndio.
Coach Dejan anafundisha wachezaji jinsi ya kukamata mulo kamili. Maji anakunywa lita 30 kwa siku.
Dejan Djordjevic.
Unaweza ukahisi hii Simba inafuga tembo au kitu gani? Ila ni mchezaji. Na ndio jinsi ambao mchezaji anatakiwa akue vile. Kama Ulaya. Wakina Drogba vie alikuwa anawekewa mbuzi moya anakula alafu anaingia mwenye mazoezi. Akiwa hajaondolewa kitu yoyote vie. Ni kuchinjwa tu na kuchemshwa vie. Anakamata anaingia mwenye mazoezi. Sasa wachezaji yetu vie, mchezaji vie eti unaingia naye unakuta naye kwanza kwa mantilie vie naye ameagiza chapati mbili na supu. Vie hata huyo mchezaji apambane kimataifa vie. Ndio unakuta wanacheza na Azam ulimi imewatoka vie mpaka dakika ya mwisho.
KMC wamesajili golikipa anaitwa Nurdin Barola, amewahi kucheza Biashara na Mungo, Kagera Sugar, kipa wa kimataifa na kipa wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Kuna uwezo wowote pale huyu Dejan ambaye unamtaja kina Pape Sakho kina Peter Banda kuvunja ukuta wao?
Dejan asha kumfunga Joe Hart alikuwa Man City.
Lini hiyo Petit?
Vie huko kwa Ulaya vie tunaongelea Ulaya vie sio tena tunaongelea hapa. Ulaya alishamfunga Joe Hart. Sasa vie ije kwa huyo mtu anatia biashara mara vie. Kule unajua jinsi ambayo kila siku vita ya silaha za jadi. Vie ndio pamoja tena na yule mtu anamfunga Joe Hart.
Yule ashacheza timu moja na Digea wakati wanakuza kiwango. Digea alikuwa ataki apangwe naye timu tofauti. Angemwalibia maisha. Sasa ndo ulete hiyo balola vie. Mtu gani unaweza kuongea juu ya Dejan? Dejan ajaamua tusia football sasa hivi. Anapewa mazingira. Sasa kuanzia leo ndo utaona kiwango yake.
Mbona mnajiamini sana na Simba, mna nini?
Mwana Mondele. Tunao timu vie. Hamna timu kama ufanane na juu ya timu yetu ya Simba. Utaona jinsi leo football. Simba ndio timu inaongoza, tunaongoza ligi, tuko juu. Ukiondoa mechi ambayo tayari zishachezwa jana. Pasi mengi si ndio tunao mengi. Goli si ndio tunaongoza. Hatujafungwa hata mpaka sasa hivi. Kwani tusifurahi Master Nanga? Tozana makambo ebele ya kosepela.
Clouds na sepeli mingi.
Tozana tuko na vitu mengi ya kufurahi Master Nanga. Sio kama watu wengine. Tunaona furaha yao jinsi ambayo iko. Azam tu vile inatoa ulimi. Sasa na jinsi naweza ambia, naongelea ndugu zetu upande ya pili.
Hapo unaongelea kina nani?
Ndugu yetu upande ya akili wenye ufunguo. Ambao walianza fananisha sasa leo waje wamuone Chama ambaye walikuwa wanafanisha na
Aziz Ki. MC Petit tu.
walifananisha namba haidanganyi. Sasa hivi wanaanza kumfananisha, wanarudi ndani. Azizi pamoja na Feitoto.
Sawa. Tumalizie hapa. Chama amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, jamani, nashukuru nimepata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa mashabiki wa Simba Sports Club.
Kapata vitu mbili amepata.
Ninyoe tena?
Tuzo na mwanamke.
Sawa. Anauliza Chama, ninyoe tena? Akinyoa kipara kama anakuwa mtu mwingine hivi.
Kweli ni zamu ya wenye vipara. Aondoe. Aondoe vie ile kipara ya vie, angalia watu yote duniani vie waliokamata kipara jinsi akili wao inakuwa iko juu. Akili wao jinsi inakuwa iko juu.
Mfano
Angalia aliyekuwa president ya Kongo, Jose Kabila, alikuwa na nywele kama wewe Master Nanga, ila alivyonyoa akaona jinsi uongozi yake ya Kongo ilikuwa. President ya kwetu sasa ya Kongo, Felix Tshisekedi, ameondoa nywele, jinsi unaweza kuona akili iko mengi. Yule mtu alikuwa president ya Tanzania, mtu gani
hayati John Pombe Magufuli.
mwenye ile jina ya uwanja?
Benjamin Mkapa.
Alikuwa na mtu gani?
Kwa kipara.
Kocha bora duniani sasa ni mtu gani? Pep Jose Guardiola.
Matola naye kipara.
Anao kitu gani? Kipara. Tola anao kitu gani? Kipara. Mourinho sasa hivi haiko katika level ya makocha bora wala ulimwengu ya soka kwa sababu anafuga nywele. Chama ameona hiyo kitu, movie ya kipara, ametoa kipara.
Nguvu ya kipara.
Ona jinsi ambao anaweza kutoa assist kutokea akiwa bench tangu anyoe kipara.
Bwana tunaenda kwa Mkapa leo, si ndio?
Master Nanga kawaida.
Nikitoka hapa naenda kwa Mkapa.
Nilikuwa najiuliza kama ningekuwa nimeoa ingekuwaje. Asubuhi namwambia mke yangu natoka sasa naenda kazini, naitoa kazini naenda mwenye Mkapa, mechi wa Simba, naitoa naangalia UEFA, naitoa kuangalia UEFA naenda bendi yangu FM Academia kuangaliana nao, alafu ndo nitarudi nyumbani usiniwekee chakula.
Ingekuwaje kwenye ndoa hiyo?
Ndo hapo sasa shiri nanga yo ulingi.
Master Nangamoko, MC Petit.
Master Nanga moko moko tukutane na Mkapa.
Nakubali. Anaitwa MC Petit, naitwa Alwatan Abdulaziz. Endelea kufuatilia Mpenja TV, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Robi Sportswear wanauza viatu vizuri kweli kweli. Josen Traders, mabingwa kuuza vifaa vya ujenzi, lakini pia tunadhaminiwa na NMB Marathon inayofanyika tarehe 24 ya kuokoa maisha ya wanamama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali ya CCBRT. Unajiungaje na NMB Marathon? Ingia Instagram, andika NMB Tanzania. Kwenye bio yao pale kuna link, bonyeza utashiriki. Mimi nitashiriki, nitakimbia kilomita 21. Yes, sijui utakimbia kilomita ngapi. Ufuate pia Top Store uweze kujipatia vitu vizuri kabisa vikiwemo manukato. Asha Kabuga nyuma ya kamera, naitwa Kontawa. Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili, ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili, ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.